Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Arusha mjini, naomba swali langu namba 63 liweze kujibiwa.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Francis Masanja, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wa Arusha mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ongezeko la tozo limelenga hifadhi za taifa nne ambazo ni Ziwa Manyara, Serengeti, Tarangire na Arusha. Kiwango cha tozo kilichoongezeka kwa hifadhi hizi husika ikilinganishwa na viwango vya sasa ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hifadhi ya Serengeti kwenye tozo ya kuingia hifadhini imeongezeka dola za Kimarekani 10. Awali tozo ya sasa ilikuwa inatozwa dola 60 na kwa sasa kuanzia Julai 2021 imeongezeka 10 na kufika dola za Kimarekani 70. Lakini kwa hifadhi ya Manyara, Tarangire na Arusha, ongezeko la tozo ya kuingia hifadhini imeongezeka dola ya Kimarekani 5 kutoka 45 mpaka 50. Tozo ya kupiga kambi za msimu, Mheshimiwa Spika, katika hifadhi hizi nne imeongezeka dola 10,000 ya Kimarekani. Lakini pia kuna tozo ya malazi katika hifadhi ya Serengeti imeongezeka tozo dola 10 ya Kimarekani. Mheshimiwa Spika, wakati wafanyabiashara ya utalii wakishinikiza serikali kuacha tozo zikiwa za chini sana, wenyewe wamekuwa wakitoza watalii tozo za juu ambazo hawataki kuziweka wazi kwa serikali. Usiri wa tozo za makampuni binafsi unainyima serikali taarifa za msingi za kuweza kuona uzito wa hoja yao. Naomba kutoa rai kwamba swala la COVID-19 lisitumike kuinyima serikali mapato ambayo yanasaidia kukuza uchumi wa nchi. Pia nisisitize kwamba pamoja na shinikizo la kupunguza tozo, sekta binafsi haijawasilisha takwimu zozote serikalini za kuthibitisha ongezeko la idadi ya wageni waliofuta safari zao kuja nchini kutokana na ongezeko la tozo.
Swali la nyongeza Mheshimiwa Mrisho Gambo.
Mheshimiwa Spika, naomba niweke wazi tu kwanza kwamba sijaridhika na majibu ya Mheshimiwa Waziri na wizara kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla wake sekta ya utalii kwa mkoa wa Arusha na nchi nzima imeathirika sana. Wananchi wengi sana wamekosa ajira, madereva wamekosa ajira kwa sababu magari hayatembei kutokana na uchache wa watalii, guides wamekosa ajira, wafanyakazi wa mahoteli wamepunguzwa kwenye maeneo yao, magari ambayo yangetembea yangeweka mafuta sheli zilizo kupata kufanya biashara zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tukiangalia kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, karibuni nchi nyingi zimeweza kupunguza tozo kipindi hiki. Mfano Mheshimiwa Spika, tukiangalia Kenya kwenye hifadhi ya Nairobi National Park wamepunguza tozo kutoka dola 43,000 mpaka 35. Ukienda Rwanda kwenye masuala ya gorila wamepunguza kutoka dola 1500 mpaka dola 500. Ukienda Uganda kwenye masuala pia ya gorila wamepunguza kutoka dola 700 mpaka 500. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba Wizara ya Maliasili na Utalii iangalie athari za ugonjwa wa corona kwenye masuala ya ajira na masuala mengine. Swali langu la nyongeza, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kuuliza swali la nyongeza kwa maana ya kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii ina mpango gani wa kuipa ahueni sekta ya utalii ili kuweza kunusuru changamoto kubwa ya ajira ambayo imewaathiri wananchi wa mkoa wa Arusha pamoja na Tanzania kwa ujumla.
Swali hili ni la msingi sana. Majibu ya swali hilo waziri mwenyewe wa Maliasili na Utalii Dr.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Ndumbaro, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kama ambavyo Mheshimiwa Gambo ametoa takwimu, wenzetu wamepunguza kutoka dola 1500 mpaka 1000, kutoka 700 mpaka 500. Hizo ndo takwimu zake. Viwango vya kuingia katika hifadhi zetu bado viko chini sana kulinganisha na ubora wa hifadhi ambazo tunazo. Ukisema Serengeti, Ulinganishi na hifadhi yoyote iliyoko katika Afrika Mashariki. Kule Rwanda unaona gorila tu. Serengeti is a jewel, bado ni dola 60. Kwa hiyo viwango bado viko chini sana. Nitaka ile kwanza liweke sawa. Lakini la pili, serikali inatoa taafifu gani hasa kwa kipindi hiki? Mheshimiwa Spika, wizara imegawa katika misimu miwili swala la utalii, high season na low season. Ongezeko hilo ambalo tunalisema itagusa kwenye high season 2. Low season bado rates zitabaki pale pale. Na hii ni kwa nini? Katika high season sehemu kama Ngorongoro kwa siku moja inaingia magari 400 ambayo yana athari kubwa kiikolojia, wakati kwenye low season inaingia magari 70. Tunataka tu balance sasa, au wafanyabiashara wetu ambao tutawapa taafifu waende sasa kwenye low season ili tutuze pia na ekolojia iliyopo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwakilisha.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, pamoja na kuunga mkono majibu mazuri yaliyotolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini swali la msingi na maswali ya nyongeza yamegusa pia sekta ya ajira katika sekta hiyo ya maliasili. Naomba kuliambia bunge lako tukufu, wakati wa COVID, hata sasa na hata baadaye, kama kunatokea tatizo lolote linalohusiana na swala la wafanyakazi, tunaomba wafanyakazi waajiri watumie platform yao ambayo ni ya dhana ya utatu ambayo tumekuwa tukiitumia mara nyingi kuamsha mijadala na kutafuta solution katika mazingira ya mawanda hayo ya sekta ya kazi, ajira na serikali. Kwa hiyo nawashauri watumie platform hiyo.
Asante sana. Mheshimiwa Gambo, bado una nafasi, tunaelekea kwenye mipango, unaweza ukafafanua zaidi hoja yako, tunaelekea kwenye budget. Ni hoja nzito ya msingi kwa sababu kuna upungufu huo mkubwa sana. Yaani inawezekana grafu ya watalii inapungua alafu wewe unaongeza bei. Yaani ijenge tu vizuri hoja yako.